Tangu mwanze kuniona hapa kivukoni, nilikuja nikiwa mgonjwa.
Tangu tuanze kukuona. Ndio.
Yaani siku zote ambapo tangu umeanza kuniona, kwa kweli nimeteseka.
Tangu tulianza kukuona. Ndio.
Nimeanza kuugua tangu mwaka jana mwezi wa 7.
Ndio.
Nilikuwa naumwa.
Ndio.
Nimetembea kwa waganga ikashindikana.
Wacha.
Nimetembea mahospitali, yaani nimepima vipimo vya kila aina.
Weye.
Yaani mpaka kwenye kioo nimepima, lakini ugonjwa hauonekani.
Mpaka kwenye kioo. Wacha.
Wananipa majibu, ugonjwa hatuuoni.
Ndio.
Labda una ukimwi, nimepima ukimwi, majibu yakakataa.
We. Yakakataa.
Yaani labda madonda, yaani ukimwi ukakataa, majibu yakakataa.
Vipimo vikakataa kwamba hauna ukimwi. Ukimwi ukakataa wenyewe. Ehe.
Labda una hizi UTI, ninaambiwa kimo kidogo, nikapewa vidonge nikameza, wembe ni ule ule, unafuu sipati kabisa.
UTI eh? Ehe. Ndio. Wembe ni ule ule. Upati eh? Wamekaza.
Wakaniambia labda ni typhoid, nikaenda kwenye vipimo nikaambiwa imo kidogo, nikapewa vidonge nikameza dozi, lakini wembe ni ule ule, ninaumwa.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ule ule.
Yaani kwa kweli nimeteseka kwa wastani.
Ndio. Mhm.
Baadaye siku moja nikajiuliza, jamani, ngoja niende nikaongee na mchungaji.
Mhm. Mhm.
Nikaja nikaongea naye, jamani, nahitaji maombi, kwa kweli ninauma sasa, nimeteseka, hela nimemwaga mno hospitali, lakini siponi, yaani zimeenda nyingi mno kwa kweli.
Ndio. Ndio. Umemwaga hela. Wacha eh?
Baadaye nilipomwambia mchungaji akanipa dozi ya maombi ya siku 7.
Ukapata dozi ya maombi.
Ya siku 7
Ila kwa waganga ulipata dozi ya nini?
maombi.
Kwa waganga ulipata dozi ya nini? Chale. Hapo ukapata dozi ya maombi.
Maombi.
Ehe, kwenye dozi ya maombi ikawaje?
Basi tukaanza maombi, akaniambia na maji ya damu ya Yesu niwe naoga.
Ya damu ya Yesu. Ehe.
Kwa kweli nilikuwa naoga mara 2 kwa siku, mara 3 kwa siku, na kunywa huku naendelea na maombi.
Ehe. Ndio. Ndio.
Sasa namshukuru Mungu, maombi yameisha, kwa kweli nimepona.
Umepona. Hapo mwangalie imekuwa kama kabinti eti. Kwani uongo? Hebu kaa kidogo pembeni watu waone. Sema kama kabinti. Kuna siku moja niliambiwa ulikuwa umevimba ukatumia damu ya Yesu Kristo. Ikawaje? Ulivimba kichwani.
Nikaja nikamwambia mchungaji, akanishika mkono akaniombea.
Mhm.
Siku hiyo hiyo akaniambiaje, unajisikiaje? Kwa kweli nilikuwa bado nasikia maumivu.
Mm. Eh.
Ila nilipofika nyumbani nikaoga maji ya damu ya Yesu, nikanywa.
Eh. Eh. Ndio.
Kesho yake maumivu yakapoa, nikaendelea vizuri.
Ndio.
Kwa kweli namshukuru Mungu nimepona.
Piga tena makofi na vigelegele. Ongeza tena. Amen. Mungu akubariki sana.